Ulienda ukashikilia mgomba kwa kina Omote, tukasema bas. Huyu, wacheni niwaambie. Ile rate wanaume wameamua kutuaibisha kwa wazazi wao imekuwa juu sana. Wazazi wamekuwa macon man na macon women kwa kweli. Mwenyezi Mungu nisamee, wazazi wetu ni next to God. Niletee nini? Ngojeni kidogo, kuna taarifa ni chakula yangu imekuja na ukuje na cucumber. Ile rate tumeamua kuaibishwa sisi wanawake kwa wazazi wetu imekuwa ya juu. Mwenyezi Mungu nisamee, wazazi wetu ni next to God. But wazazi wetu pia wamekuwa macon man na macon women. Haimaanishi ukienda kujulishwa kwa mzazi wako, kwa mzazi wa mwanaume umeolewa. Wale wazazi wako na siri aje.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na tumesema vita nalo nalo Omote na Sialo vita nalo nalo, na msijifanye mko busy, hakuna busy yenye mko. Sisi sasa hivi tunataka kusikia mkituangana.
Tumesema tumesema kwa hiyo relationship mtu alikuwa provider ni Siato na huyo mwingine ni Yahoo Boy, alikuwa anapatiwa kadi za wamama marafiki za Siato, ndio ili kadi itolewe do wakuja recharge TikTok. Sasa hivi tunaenda majuu, hebu DJ niweke, tunaenda Seattle.
Haya, ngoja kidogo. Woto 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 woto.
Woto woto niweke.
He, si walikuwa wanapeleka because ya watu wa TikTok.
Woto woto.
Kwani unafikiria kungekuwa kupelekana huko? Chekesha hata Omote aliangalia akashangaa hii ni nini?
Kama TikTok ingefungwa 2021 wangekuwa wameachana 2021.
Imagine.
Eh.
Ninaenda Seattle, ninaenda Seattle, Seattle tunakuja, Seattle tunakuja, Seattle tunakuja. Watu wa Seattle, Seattle, mko sawa?
Naenda majuu,
Seattle, Seattle, hawa wote ni wa Seattle hawa.
tunaenda majuu.
Patia watu 15 mwambie karibu Seattle.
Hao wote ni wa Seattle. DJ woto woto simamisha, woto woto simamisha. Waliwachana, tangazo tangazo, waliwachana tangazo tangazo, waliachana.
Hii
Hebu enda hapo uniwekee hii wimbo inaitwa J ya Dafubu because hiyo ndiyo alishindwa kuvumilia. Huyu kijana Yahoo Boy alishindwa.
ati inaitwa aje?
Inaitwa J, andika tu JE. Alishindwa kuvumilia huyu Yahoo Boy alishindwa kuvumilia. Ashley Sabata wayo. Ui. Mapenzi. Woto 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 simamisha. Woto woto. Yahoo Boy aliachwa. Is a truck driver always moving to the next relationship. He's always driving, trucking. Na ana do. Kadi zitatoka wapi tena za kuosha watu na mlikuwa mnaoshana? Kadi zitatoka wapi? Hata mngengojea hata muoshe chiki chicks kidogo. Eh? Hamkungoja hata muoshe chiki chicks. Eh?
Imagine.
Mungu ngoja hata mungeosha hata Oscar.
Hata angebaki na nani na mama yao, na mama yao alikuwa amejitolea kweli kweli.
Nawaambia ukweli juu es mama yao alioshwa na akaachwa.
Yes.
Yeah.
Watu watuletee chai.
Sialo wewe hata Sialo Sialo unafaa kupelekwa kotini for dating a kid.
Tunataka watu wapigane.
Amuoni aka ka brown skin young boy. Ni
Tell
ni mwili tu ndio nono. Amefura kama amekula baking powder. Wewe na mashavu kama mimba ya panya na mapua inakaa kama filimbi ya wachawi na macho inakaa kama biscuit ya Nuvita.
Tell Rabius kwanza Sialo ile siku alikuwa Kenya, si akapigwa videos kama hajawekwa filter.
Wewe
We nilifikiria ni ngozi ya mamba.
Alikuwa anakaa kama kuku imechomwa, kuku imetolewa manyoya ikachomwa.
Imagine, nakwambia nilishtuka, alafu anakuja anasema ati oh, you guys are colorist.
Kama fisi.
Colorist na unaweka filter. Chekesha. Na ukianikwa kama una filter unasema colorist.
Age, I believe age is not a number, lakini tafuta mwanamke mwenye ako na akili timamu. Tafuta mwanamke.
Ushaona vidole, vidole ni za UB40.
Wewe una date Masai mzee. Hebu niwekee mapenzi kilio woto woto.
Lakini wacha nikwambie, kwani hata kama ni kukuwa desperate. Omote. Hata kama ni njaa.
Chiki chicks hata wangoja wakuoshe kwanza wewe. Waliachana vibaya. Na hii hao waliachana na mangumi. Hii hao kuachana vizuri ati oh bye baby bye didi.
Sasa hivi wanaumia roho. Wameshindwa kuvumilia.
Weka mapenzi.
Ha?
Weka ngoma.
Mbona ijaimba hiyo side? Hiyo ya mapenzi.
Alexa, stop.
Ni hiyo.
Ngoja kidogo. Itafika tu hapo we pause. Nasema wanaachana alafu wanataka kukuwa marafiki tusiwachambe kwa media. Sasa ikifikia Kioi, what do you expect?
Imagine. Imagine.
Ikifikia Kioi. Alafu wanapigia yes mama yao kumwambia wa defend huku kwa media.
Yes.
Hata Boskana amewanyima hii chai, lakini hii chai ni exclusive. Waliwachana kitambo.
Yes.
Yes.
Walipigia kabisa es mama alikuwa anakuja kuanika.
Yes.
Akapigiwa, huyo moto ndio alipigia es mama yao.
Es mama yao because utaki kuleta hii chai. Sasa sisi tutakuwa tunakuchamba wewe mpaka siku utaongea. Si wewe ni rafiki yetu? Tutakuwa tunakuchamba pia wewe mpaka siku utaleta hii chai yote.
Unaona venye nani venye Omote alikuwa yuko Kenya na nani na huyu Siato. Akawa amenini, akawa amepigia huyu es mama yao, akawa amepigia Omote. Kumbe Sialo ndio alikuwa na simu. Upo? Sialo kuangalia ni es mama yao ndio ana nini yako kwa video call. Unasikia? Omote akakuja akanyang'anya simu, Sialo akagonga simu ikaanguka chini pungulu. And then Sialo akawa anamwekea es mama yao mapost. Yaani alikuwa anampokipoki. Upo?
Aha.
Es mama yao sasa akakasirika anakuja anataka kuja kuanika. Omote akampigia simu, wakakuja waka agree hakuna kuchambana. Es mama yao akasema I made peace with them. Chekesha.
Aha.
Tulikuwa tunamngoja kabisa alete chai. Yaani mpaka alikuwa amesema kabisa nafungua live ni wakanyage.
I look a little
Yes.
Na usirudi kumuita Omote, mwambie Yahoo boy. Kakijana kanatumia credit card za watu.
Yahoo boy.
Aka ka Yahoo boy aka. Na niliwaambia muogope wanaume brown wako na ndevu round.
Yahoo
Akili zao zinakuwaga round hivyo hivyo zinazunguka, alafu ni truck driver. Ana drive tu.
Ana na mafilter.
Anaendesha mpaka kwa choo. Huyo Omote anawatishaga.
Imagine.
Pira.
Na wacha niwaambie guys.
Hello.
Kama mnafikiria mi wacha niwaambie, unajua namba ya Omote nilitoa wapi? Omote, your own friends, hiyo rende yenu tu hiyo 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 hiyo. Hiyo. Unajifanya mnajua sana kukuwa na marafiki. Chekesha saizi na nimesema ule mwanamke Black American mwenye alikuwa anafanana na Nyakwar Janeko siku ya birthday huko New York, mulifanyia nini huyo dem? Mbona huyo dem alikuwa amefura uso? Muite huyo dem kama nyinyi kweli mnajiamini. Iteni huyo Black American mumulete kwa live. Mumulete tusikie.
Muone kama nadanganya. Walikuja wakakanyagia watu walifura Kioi, watu walifura uso. We see things. We know things. Huyu ni Joy Joy mgani huyu?
Hapo usipandishe watu ambao watakuja kutuletea nini. Joy Joy. Joy.
Nimeona ameinua mkono sana nikashangaa ni Joy Joy mgani.
Wewe Joy. Utashuka? Haya.
Sasa nikuweke moderator by the way.
Joy Joy. Joy Joy.
Okay.
Ah.
Pia nimekuja ama labda hata ajui alituma request.
Shuka chini ukafanya hizo tabia zako mpofu na huko. Kweta kabisa.
Yes. Guys. Mnakumbuka TBT?
Wewe wacha nikwambie kitu moja hakuwaiona red flag. Sialo alikuwa anaonanga red flag zitakaa kama bright ama sijui ni kama yellow. Huwezi kaa na mwanaume wako kwa live TikTok mkichamba mtu. Huwezi.
Yes.
Mwanaume mwenye anakaa na wewe kwa kamera mchambe mtu hana akili timamu. Trust you me. Trust you me.
Unaona nini Kioi?
Mwanaume mwenye anashinda akifuati kazi yake ni akonaye kwa kitanda, lakini anafuatilia udaku za wanawake wengine kila mahali.
Hata ile siku
Hiyo is a red flag. Alafu mwanaume unashinda ukimlisha kila saa. Mimi niko Kenya na sitaki kulishwa. No, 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 no. No, no. No. Na ndio maana hata mimi nilikanga kando Roch. Ndio alikuwa anataka kunikalisha maisha ya Sialo. Na hiyo ni gani hiyo? Ati unanipampa unanipampa. Make me work hard or smart.
Yes.
Ati unajiongea Kioi. Autam, huwezi nilisha, acha nikwambie. My one day bill is enough to pay your rent and your food and your everything. Motherfucker. Kwani unaonanga nikiwa chini aje we ng'ombe? Umbavu.
Nimekuweka moderator.
Omote, Omote is just another Shiro somewhere.
Mute mwenye unataka.
Walai. Omote is another Shiro somewhere. For real.
Shiro mgani Siroseri?
Atipita lakini ungefungua biashara. Kwani wewe nikuulize, unataka kujua biashara zangu ufanye nini umbwai? Nikome, fuck you, bitch asshole.
Unasema Siroseri?
Niliwaambia nasema angekuwa another Siroseri somewhere. Yani is another version of a woman.
Yes.
Walai. Ukiona yule alikuwa anafuatilia maisha hata yangu. Wacha tulete mbea wetu. Koja, koja, koja kidogo.
Kiza.
Nataka watu wa kutusupport hapa.
Aya, sikiza.
Ah, bas. Bas, sasa hii
Hiyo unaona hapo venye umesema, hapo venye umesema ati mwanamume wako hawezi chambana na hawezi kaa na wewe kwa live ukichamba, si ndio? Unakumbuka ile siku yenye nilikuwa nachamba huyu nani huyu nini Sanpaku.
Sanpaku.
Hiyo siku nikiwa kwa JB nikimchamba ndio akatumanga nini Simba akatumia Sakena. Unakumbuka nikiambia huyo Sanpaku, wewe sura mbaya, toka hapo, patia mme wangu simu. Na Omote akachukua simu na akaniuliza utakubali ni mwage ndani? Na saa hizo wako pamoja naye hapo, na kuona hizo red flags.
Bas. Hapa sasa wacha tualike nani? Nyox.
Baby Shark, Baby Shark ni miss.
Nimekumiss. Waliachana.
Uongo.
Nilikwambia.
Uongo.
Unajua.
Kuna mtu alisema, kuna mtu nimetoka kwa live akaniambia aje, nasikia kulisambaratika. Nikasema mimi sijui, hebu nipatie uongo.
Ilisambaratika.
Is a lie.
I swear ilisambaratika, alafu wanataka kukuwa marafiki ndio ili tusiwachambe TikTok. Lakini sasa sisi na kuna mada anaitwa S mama yao na yeye alifulizangwa. Sasa yeye S mama yao, wewe juu unataka kuanza kutupoeshea chai, wewe ndio tutakukanyaga shingo juu wewe rafiki yetu, alafu ukuje ufunguke utuambie ni nini kilitendeka.
Ona. Nikuulize, cha ukweli kimesambaratika?
Aya, huboy aliacha huko kwa track yake aendeshe mbele. Si unajua alikuwa na
Nilijua haitadumu.
Ai, hizi dumu hiyo. Hiyo si hapa tena.
Unasikia? Eh? Sasa wewe hata wewe Mnyox nikuulize, unaweza kubali mwanaume wako akuja akae kando yako ukichambana?
Never.
Mimi sijaona mwanamke hata nimedate ameniambia eti endelea kuchambana, wote wananinyang'anyanga simu. Lakini huyu anashinda anakuguzaguza kwa mgongo anakwambia kanyaga babe, kanyaga. Unakanyaga watu katika. Wewe si anu nini?
Mwanaume
Ah.
Ati alafu anakuja na leo anaanza kutuambia the shaja. Chekesha.
We chekesha nikuulize. We Jokes, hebu soma hapa juu eti X naweza rudia pengine ikuwe example na exercise. Unafikiria hapa na
imagine unasema
Na ujue nini Kioi? Hiyo ilikuwa sasa response ya post yenye ule fulani alikuwa ameweka huyo Sanpako.
Sandpack eh. Hii ilikuwa response.
Sanpako alikuwa anataka kusimp akiongea sijui
Wewe Nyox, tukikwambia maneno ujue sisi ndio tunakwambia.
Nakwambia na wasikiza. Wewe unajua mimi nikwambie, mimi nilijua kabisa this day will come.
Eh? Ukapelekwa kwa mpaka akapelekwa kwa wazazi, lakini wapi? Haidumu. Haidumu.
Nyota ni ya mavi. Wewe unaona mtu mwenye ako na miaka karibu 40 hajawahi.
Mpaka akafunzwa Kikisii, lakini wapi? Haingiani.
Mpaka tukafunga mpaka leso.
Na hakuna kitu mbaya kama kuachwa na Mkisii, hata kutraumatize. Alafu sasa ni Yahoo boy. Ni Yahoo boy, a small boy na ni brown. Lakini sasa nataka nikuulize, wewe ulikuwa umeenda kudate mwanaume na ni beautiful kukushinda. Surely. Hii ni nini?
Ni my love, ni my life Oscar Whiskey.
Mpaka tukanyoa dread lakini wapi?
Imagine.
Tulinyoa.
We, walinyoa nywele tatu saizi wa.
Niko nyuma, we. Lakini nimepata matatizo na Christmas taki.
Alitaka kukuwa house wife material lakini we ni kama Madhelo alisema hataki nywele tatu kwa nyumba.
Hadi tukajifunza kufunga leso, hadi tukaacha kuvaa zile majinsi zimekatika katika kila mahali.
Aliambiwa ati matambara.
Fanya hivi, DJ niwekee jeraha, andika jeraha, jeraha, kunguru afugiki. Wezi fuga kunguru hata ikwe nini.
Ai,
Ati Omote alikuwa anafurahia by breakup. Little did he know, I wish he knew. Lakini acha asijue, tuendelee.
tutawakanyaga mpaka Januari ishe.
Sasa tutawakanyaga. Tutawakanyaga ati watarudiana tu. Hata warudiane, sisi tunawakanyaga at the moment. Mrudiane baadaye.
Hivyo ndio walifanya.
Live at the moment, chana kesho, hatujui kesho.
Hivyo ndio walifanya last time na bado
Hatujui kesho sisi.
Huggies Front Blow Up Blocker versus.
haikudumu.
Sisi hatujui kesho, mnasema ati wao watarudiana. Kurudiana ni shida yetu. Wakirudiana kesho si shida yetu.
Ulienda ukashikilia mgomba kwa kina Omote, tukasema ah, bas huyu, wacheni niwaambie, ile rate wanaume wameamua kutuaibisha kwa wazazi wao imekuwa juu sana. Wazazi wamekuwa macon man na macon women kwa kweli. Mwenyezi Mungu nisamee, wazazi wetu ni next to God. Niletee nini? Ngojeni kidogo, kuna taarifa ni chakula yangu imekuja na ukuje na cucumber. Ile rate tumeamua kuaibishwa sisi wanawake kwa wazazi wetu imekuwa ya juu. Mwenyezi Mungu nisamee, wazazi wetu ni next to God. But wazazi wetu pia wamekuwa macon man na macon women. Haimaanishi ukienda kujulishwa kwa mzazi wako, kwa mzazi wa mwanaume umeolewa. Wale wazazi wako na siri ajabu. Siri yao kubwa ni kwamba wameona wanawake wengi. Wazazi wameamua kukuwa na tabia kama za watoto wao. Purity apandishwe, anataka kufunguka. Na mfunguke jamani, muniletee story kemkem. Nimwambia platform yangu is for free, uwe na baji, uwe hauna baji, umenifollow, hujanifollow, Uko na hatimia au una hatimii, wewe panda tu. You are free. Purity, karibu sana.
Auntie, nataka kufunguka. Auntie, nataka kufunguka.
Funguka Purity. Ai,
Nataka kufunguka.
kwa nini unaitwa Purity?
Sialo alichukua kadi ya wanawake wanne akapatia Omote.
Ah, ni Peter.
Wacha aseme chai kabla julikane anti. Wacha aseme chai kwanza kabla julikane.
Wacha nifunguke. Ni nini?
Sema haraka hiyo chai kabla wafike hapa.
Mi naitwa Purity. Nafunguka, nafunguka.
Chomelea hapo hapo mpenzi, chomelea mpenzi, ehe.
Alichukua kadi ya wanawake wanne akapatia Sialo, alichukua akapatia Omote.
Acha niongee.
Can you stop? Fuck you, bitch.
Peter, we Purity, wa wapi? Hata nasema Purity,
Stop it.
Wewe ni umbwa sana.
wa wapi huko ndo kadi
Wacha ujinga wewe.
Ukwenda ukarekodi.
zikachukuliwa?
Tunyamaze umbwa hii.
Sinyamazi.
Utanyamaza.
Sinyamazi.
Let me talk fast.
Inamwaga nyako.
So, auntie,
Wacha kuita demu wangu mbwa wewe.
kuja hapa nikung'oe meno.
Yes, my darling Peter.
Now, auntie, sikiza nikwambie.
Wacha kuita demu.
Niambie Peter.
Unaona?
Nakwambia mi si Peter, mi ni Purity. Sasa
Purity.
Purity funguka.
yes, Purity. Omote alipewa kadi, is a truck driver. He's always driving. So he's driving to the next relationship. Kwanza niliambia Sialo, wewe una date truck driver, he's always driving to the next relationship. Alichukua kadi ya wanawake wanne TikTok akampatia, akafuliza yote, akafika level 39, sijui 39 ama 38. Yes. Na saa hii Sialo ako Kenya, na wacha niwaambie, anateseka. Anateseka, anateseka.
Babe, nipe hiyo phone.
Nikome wewe fala,
Ini.
Ama nikutombe saa hii.
unitombe wewe, unaweza nitomba umbwa hii.
Unataka kuma?
Nisitaki kuma mimi, nataka pesa.
Unataka nini? Eh.
Wewe achana kuma yako, kama inakuwasha upeleke mahali ingine, idiot.
Sasa baby.
Wachana na mimi.
Purity rudi. Purity rudi nikwambie nikuulize.
I am here, I am here, I am here.
Rudi nikuulize. Sasa unasema alichukua kadi. Sasa wataka kusema ako na deni yenye imeshikana.
Wacha kuwa na deni. Ui, wachana kuwa na deni.
Ehe.
Deni ni kitu kidogo sana. Ni mwizi kama Kioi.
Wakuma.
Sasa mimi mwizi nani hiyo?
Mwizi wa makadi, kadi ametoa wapi za washosho huko kwa hospitali ama?
Omote.
Hadi anaongelesha mabeshte zake, anawaambia, oh, let me recharge with yours then later I will refund. Hakuna refund na ndawawekea evidence yote.
Tuwekee Purity please.
Ndafungua
Tuwekee.
Yes, Mwakie, you know I love you so much. Tulia, haiko kwa hii simu, si hata nani Purity.
I love you too my sister Purity.
Babe, what?
Haiko kwa hii simu.
My sis, my baby.
Nakula wapenzi, nakula.
We, kunyweni pombe bana, hiyo isinisumbue. Sasa shika na msinisumbue tena. Abea pombe na msinisumbue. Shika ndio hii. Sasa wacha niwaambie.
Nipe tabra.
Sawa. Ati you know Peter lies a lot. I am the one man that
Anaitwa Purity jamani.
Naitwa Purity.
Mimi naitwa Purity na kadi napeanangwa na card number ya hiyo namba na kuna CVC or CVV. Sawa. Na mimi nakwambia ukweli, imekuwa ikitumika na Omote.
Yes.
Omote nataka kubodea. Kama anajiamini anaweza sahi fanya kitu, atume lion moja TikTok. Moja.
Na ni kweli wameachana Purity.
Moja.
My
Waliachana kitambo, hata si ala kwa Kenya.
oh. Umemaliza na hiyo
Amekuja Christmas.
Juu ya Christmas ama amekuja nini juu ya kuachwa?
Hata Christmas wewe, Sialo aliambua ni mzee kumliko.
Eh,
Kwao.
Aliambua yeye ni mzee.
We?
Watu ambia wapi evidence? Es mama yao, kuna madam anaitwa Es mama yao, alikuwa demu ya Omote.
Eh.
yeah.
Siku moja alipiga video call ikapokelewa na Sialo.
saa 10.
Sawa.
Aha.
Na Sialo akasema Nyamaza. Sialo akaanza kuvunja simu ya Omote.
Ukaruga nyama
We
Sawa.
na nkima.
Kuvunja simu ya Sialo, Omote akapigia S mama yao akamwambia, naomba tukue mafriends sisi watatu ndio tusianikwe TikTok. Leo asubuhi tulikuwa mimi na Oscar Whiskey na ule madam anaitwa nani, hebu nikumbusheni jina. Sawa.
Na alikuwa ameenda
Hapo
yupi huyo?
amerudia.
kuna madam alikuwa na yeye, tulikuwa na yeye bana. Kai, mad Nyok walikuwa wanajua ukweli.
Nyox, Nyox.
Nyox
Na ule Purity na ule demu wa Dubai.
na wali akamwomba msamaha. We nyamaza kumani, we nyamaza
Toka ongea na yeye huko usiniambie. Mimi kwanza.
Kwani ni nani?
wewe.
Hao madems wana wivu.
Kwanza ujaribu ni address.
Kwanza alafu ni malaya cheap, sikia venye wanashrab hapo.
Address.
Unanisikiza? Yes or no?
Peter naye anaborongwa.
Endelee, Purity endelea. Ehe.
Kwani hiyo story yako kwanza tuanze hapo.
Utanisikiza? Nyamaza.
Eti nyinyi sasa nyinyi mlikuwa mnajua hiyo story kutoka kitambo.
So sasa hii story ilianza last year.
Ehe.
Omote alienda kakatia demu mwingine wa TikTok. Sialo akajua, wakabishana kwa comments, kwa text, lakini akaambua we ni mzee kunishinda. Unajua nani alikuwa mbaba kwa hiyo relationship?
Sijatombwa.
Sialo ndiye alikuwa mbaba. Mnisamee, Sialo ndiye alikuwa mbaba.
My sister.
Sawa, Sialo alikuwa mbaba hapo. Na Sialo tulimwambianga, tulikuwa na Mwakio, Mwakio ukatae ama ukubali, tulimwambia ataachwa na atalia.
Ulifanya kwa nangoja na nini?
Unakubali ama unakataa?
Hiyo naye nilimwambia hakuna relationship huku TikTok.
My,
Yes.
thank you. Sialo hakuja Kenya because walikuwa wamepanga kwenda Paris for festive season.
Oh.
Omote hakuwa na do because he's a truck driver, so he's always moving. He has moved to the next relationship na amedate TikToker mwingine.
Dubai.
Yes, ako Dubai.
Ah,
Sorry. Nilifaa kuongea na hiyo simu for how long?
He's a truck driver. He's a truck driver. Mi nimeshuka hapa nikikwambia auntie, I support you. Na ninataka Sialo akanyangwe because tunaenda Seattle na Dubai. Thank you.
Arsenal. Ilikuwa best.
Unashtukia hapo kwa Dubai.
sasa niulize, imagine auntie, imagine yeye akuwa anaenda Dubai kivyake, alafu sasa leo mtu wako ndio yaenda Dubai. Alijua ile siku, alijua safari ya Dubai wakati huyo alipita akafika ndo akarudi nyumbani, alafu huyu mwenzake akakuja akaletwa Dubai America akashuka.
Eh,
We uoni ati wanavaa paka nguo kama besti besti, ati mnavaa machi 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 machi, ama unagongewa.
wa. Ndio maana Nyox kametokezea.
Nyox alijaribu kukuambia ile siku anti, ni kama mi nimeanza kukumbuka vitu zenye Nyox alikuwa anasema. Wakumbuka akikuchapia na Kitaita,
Eh,
wakumbuka
eh, eh.
kukakuja story oh, Omote sijui alipiga simu anaona huyu na besti wako kwa bathtub, sijui anauliza mnafanya nini kwa bathtub ati oh.
Eh, wakumbuka na nini alisema?
Sasa ni kama pia labda huyu amelipiza kisasi.
Kwa hivyo tuogope marafiki.com.
Ogopa marafiki.
Ndio maana sionage akipanda pale kama kwa gesti. Sahii mwenye anazibaga hiyo pengo ya huyo besti besti ni nani? Diana Laws. Unajua hii TikTok huwezi ficha vitu muda mrefu.
Mm-mm.
Na vile wao walikuwa wamependana, how come bibi ako Kenya bwana ako Dubs? By the way, acha nimwambie, mimi hata udemu acha niwaambie, mimi by the siku hizi huwa wanihurumisha, sijui kwa nini. To be honest, huwa wanihurumisha. Na si hata sikujua kama yuko Kenya, by the way. Sijajua. But kuna vile of late ana Ananihurumishanga.
Unaona kama Anakaa kama ameparara parara, amejiachilia.
Guys, wote wako na doo.
Ama anaona zangu, si ndio?
Amejiachilia, mi sijui kwa nini.
Amejiachilia, nywele ziko shaggy, ziko mpaka white, mavuzi nini zimekuwa nywele za amekuwa ako na grey hair.
Yule tulimzoea.
Ameacha zote zimekuwa grey.
Unajua sasa lazima ukiweka dye sana, hata mimi niko na grey hair somewhere here. Ukiweka dye sana grey hair inakuja haraka by the way. I am huyo naye namtetea kwa yeye amekuwa kekadai, amekuwa kekadai milele na milele. Hata mimi siku hizi nikiendaga kumwangalia lives zake, hata hizo ukimwona hata video zake zenye na make zinakatuza huzuni za kusononeka. Mimi huyu msichana nilikuwa namwambia huyu mwanaume achana naye. Huyu mwanaume ni malaya. Alikuwa anakujaga hapa huyu mwanaume akitamani Tiffy by the way. Unajua alikuwa wacha sasa tutoboe siri na Tiffy ulikuwa labda ulikuwa hujui ama ulikuwa unajua. Unajua mwanaume alikuwa anakujaga kugift Tiffy na Sudo. Ama mlikuwa mjui?
Ndio alikuja akafunguka, mimi hata nilishtuka na alikuwa stalker.
Hey.
Unajua stalker wangu anajua kila kitu yenye mimi nasema, na ako radhi hata aseme hivyo mbele ya live na huyo msichana na huyo mwanamke yuko hapo ameka. Mimi unajua kuna siku mwanaume wangu atakaa chini asimame mbele ya watu akuja awaambie ati venye dem fulani ni mrembo. Anajua utasikia wivu hata kama ni genuine from his heart.
Na tulikuwa tunamwambia. Na tulikuwa tunamwambia
Wivu iko, ule anajifanya ati yeye ako sawa.
Alisema Rich Kitonga alisema, na mimi nakwambia hata zile Sudo alikuwa akikuja nazo hapa kimgift Tiffy. Unajua kuna watu wengine wana gift na huwezi jua ni kina nani. Wewe unafikiria ni demo na gift, kumbe ni yeye ndo alikuwa na gift. Unaona? Alikuja akasema eti yeye ni gift na tena akasema yeye ni kwa hatimi ako na hatimi ya juu sana kwa Tiffy juu because anapenda Tiffy sana. Unaona? Alafu angaliaga history ya mwanaume. Mwanaume yote mwenye ambaye ameachana na demu yote tena katika hii TikTok, ogopana na yeye, labda you're just having fun. Mkijulikana ni sawa, mkiachana ishana ikuwe ni sawa. Lakini hii mambo ya kukimbia na kwenda manyumbani za wanaume, hawa wanaume wameintroduce wanawake wengi sana. By the way, mimi sasa nikusaidia demu na Tiffy yeye akusaidia yoyote ile. Yaani kila mtu hapa akusaidia yake. Mimi namuonea ule mama huruma by the way. Na vile tulikuwa tukimwambia huyu mwanaume atakumess. By the way, unajua amemrudisha nyuma sana. And let me tell you something girl. Achana hii mambo ya kujustify kwa watu wa TikTok eti mkiambiwa leo umeachana una post eti mko na yeye. Wewe ndio unaumia. Ule mwanaume yeye haumii. Mwanaume anaendelea kutombana. Wewe huyo mwanaume ndo anakuficha, anakufanya wewe hata usipate mtu serious katika maisha yako. Eti kidogo kidogo shampigia please come home ndo watu wasijue. Hiyo ni upuzi. Let it be real. Wache watu wajue mmeachana, kwani iko nini? Alafu umejiachilia, yani ni kama hii relationship imekustress to an extent. Saizi nywele umeziachilia, you don't dress up very well, you come on your life when you are dry fry, yani umenyauka nyauka, zile tunguo unavaa tu t-shirt tu wengine tumekaa kama ambaye tumetoka kwa punda za Y2K, machonjo machonjo we Y2K. Lakini hata wewe kwanza Nyox kwanza hufai kuongea. What is wrong with Nyox? Mbona macho yako yameingia ndani kama crater? Unasafa nini? Hata tukisema hivyo kuja tupatie udaku.
Mama, nywele zimesimama anakaa kuku mshunu.
Ule msichana mnamwona vile amekaa. Yeye naye alipatikana. Kwa mimi simuelewi mabega yako juu juu kabla za meli mwenzangu. Maana naye alikuwa kikipeana kisawasawa. Kama ni kukipeana, amekipeana. Akija huku Kenya yajulikana kwa vitanda vyote. Akienda huko mimi namshuku bwana. Hakai vizuri. Akae vizuri nakwambia ameweka filter mwenzangu, ameweka filter ile yenye ambayo it doesn't go wrong with the people on TikTok, ni kama ametumia inaka Kenya uniform. Ngojeni naonyesha Kenya uniform. Let me show you Kenya uniform. Where's Kenya uniform?
Ilikuwa 2026 Christmas uniform. Hamna Christmas uniform.
Ndio hiyo Kenya uniform hakuna, it doesn't go wrong with anyone. Look at me. Lakini nakwambia macho yake yameingia nani huyu? Anakaa hivi. Hai hivi hata amepanuka. Mwenzangu hata sielewi. Hivi. Anakaa huzuni. Sio hivyo, kuna venye anakaa. Jamani nieleze. Akai hivyo. Kuna venye anakaa, mnajua wenyewe venye anakaa. Mnajua wenyewe venye anakaa. Eh?
Ile filter, it doesn't go wrong with anyone. Inaitwaga si Kenya uniform, inaitwa TikTok uniform. Eh? Ana shida gani? Hatucharazi mtu. Baadaye wacha niwaambie kitu kimoja. Hatucharazi mtu. Auka. Auka na wewe nasikia wewe bado ni wa mama. Auka hujapata ndoa. Tunaenda 2026 hujapata ndoa. Auka nikuulize hata wewe mwenyewe 2025 zile gift zote ulimpatia Cindy zilikufaidi na nini? Imagine unaenda unamgift Cindy hizo gift zote alafu kuma anaenda kupatia broki broki. Toeni hii umbo yenye ambayo ina nini hapa? Moderators. Moderator, blockini hii takataka hii. 2026 opportunities za kunuka mavi. Sisi wenyewe hata tujui kama tutamka hiyo 2026. Umbwa nini wewe mbwa? Shenzi type. Tuko hapa kwa umbea unakuja kutushautia, unashautia nini? Malaya wewe ukafungua live yako uende ukaambie watu unatangaza kazi. Unakuja kuspamia nani hapa na spam zako zenye ambazo zinanuka sukuma wiki? Wakati zetu zinanuka nyama ya kuku yenye ambayo imemarinetiwa, mambuzi yenye ambayo imemarinetiwa. Wewe unakuja hapo unanuka sukuma. Auka na kuulizaje hizo gift zenye ambazo ulipatia Cindy 2024, 2025 ulifaidi na nini by the way? Unajua hata sometimes nyinyi mnapendaga masifa yenye ambayo haina miguu wala mikia. Ha? Auka, what did you gain? Hebu panda hapa nikuulize maswali. Oh, ulikuwa kwa chupa. Afadhali umejitetea. Next time don't do that stupidity again. Okay? Kwa sababu broki broki sasa ndo anaenda kula pesa yako. Na wewe uko tu hapo umezubaa. Next time don't do that again. 2026 don't do that. Afadhali upatiane demu mrembo. Nikisema Auka hapa alikuwa anafurahia na anapendezeshwa na msichana na tunajua sasa mtu kama Cindy. Cindy mwenye ambaye kuma yake imejaa vidonda jamani, si yeye mwenyewe ndo alituambia. Nyumba yake yenye ambayo imejaa kunguni. Mimi hata nashangaa wale watu wanaenda kaje kwa nyumba ya Cindy yenye ambayo imejaa kunguni. Hata yule landlady alipeana Cindy nyumba na kwambia Cindy akihama kwa hiyo nyumba inaenda kufanywa fumigation, maana kunguni everywhere. Kunguni kwa choo, kunguni kwa bafu, living room, kunguni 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 everywhere. Yaani hapa tuna piga together as one na nisikie mtu anakuja kunitukana. Mimi by the way sijatukana mtu. Mimi nafanya recap za zile 2025 kama story inaungana. So ukijikuta kwa hiyo mix usinilaumu. Hata mimi ukitaka kuni analyze ni analyze, lakini usinitusi sawa? Kwa sababu ukinitusi mimi nitakutusi. Mimi sijatusi mtu. Sawa? Tuelewane vizuri kabisa. Tuvuke mwaka vizuri. Kwa sababu Yesu amezaliwa ndani ya mioyo yetu. Amina, amina. Tuendelee kusikiza audio.
Amina.
Amina. Hapo ni Oscar Whiskey akiendelea kuongea kuhusu Omote.
And that is what happened. Ndio maana wakaenda wakajifanya ni kama sijui wamerudiana, but Omote alikuwa ashaongelesha huyo mwingine, peace ikakua, wakarudiana kidogo juu ya watu walikuwa sasa chai ilikuwa inaenda kuanza. Sasa saizi walishindwa kuvumilia, my dear, because there was no love, ilikuwa tu mambo za ku please the public.
Ya hiyo relationship yao ilitengenezwa na Lions.
It was the public, my dear. Na msisahau ati sijui ama hiyo acha tu nisiseme. But
Neema, fungua mlango, moshi imejaa kwa nyumba.
Oscar.
Huyu ako na pesa zaidi. Huyu anaweza nipeleka jela. Unajua ni kama ni wash wash. Hey!
Nani nani ndo wash wash?
Kuna udaku Oscar najua.
Wash wash. Sialo ni
Ama hiyo acha tu nisiseme.
Ndio hiyo ya kadi ya Ntina nani? Hiyo kadi.
Ah, mimi
Unaona story ya Oscar inaendanishana na story ya Peter, ya Peter. Hiyo kadi, wash wash Kadi.
Purity.
Ya Purity.
Kadi ni nani?
Sema kwani Purity amesema nini hapa saa hizi? Huyu mwenzetu anachukua kadi za marafiki, sijui kadi za kina nani na kadi.
Card, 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 card.
Yeah, ATM card.
Candy. Card, card, card.
Yeah.
Okay.
Lions.
It was the public, my dear. Na msisahau ati sijui ama hiyo acha tu nisiseme. But Ah, mimi sitaki kwenda jela, niliona huyu ako na pesa zaidi.
Mwaga chai Oscar.
Huyu anaweza nipeleka jela. Unajua ni kama ni wash wash. Hey!
Nani nani ndo wash wash? Si wash wash. Sialo ni nani? Ni Aren tu si
Yalo sinamtaja.
Si Sialo, umesikia si Sialo. Cause Oscar anataja Sialo, si Sialo. So umesikia hata Oscar ameclarify akasema si Sialo namtaja, sikizeni hapo.
Nani nani ndo wash wash?
Ni wash wash. Sialo ni nani? Ni Aren tu si
Sialo sinamtaja.
Chai
Sialo sinamtaja. Kuna mwingine huyo ni kama ni wash wash. Wewe huyo ako na pesa, huyo ni wash wash. Hey, Kunifungulia kesi za mabilioni na sina pesa mabilioni.
Nani huyu best yake? Na Omote.
Si mimi nataja Omote, nataja Sialo. Si
Huyo ni ule wa Dubai.
Nani huyu nani?
Eh?
Wa Dubai huyo basi.
Wa Dubai na pesa, cause mimi unajua sijuangi.
Aya, ja, bonge la apartment hiyo location yenye apartment yake iko antini expensive. Bonge la gari tena aliingia showroom na mkumbuka hiyo siku akiingia showroom na ikalipiwa.
Oh, kwa hivyo biashara yake imejipa.
Tena ana ofisi, tena ana biashara yake tena hiyo ya ina ofisi mpaka anafanya yeye mwenyewe ndio CEO.
Biashara yake ni ya ninio, ni ya inaitwa hizi zinaitwangaje?
Estate Property ya real estate.
Real estate.
She's an agent, real estate agent. She has her own company na bado at the same time nasikia anafanya bado za Airbnb huko. Ni ile siku Nyox guys, Nyox alisemaje wenye walivurugana? Nyox alisema pesa zimeisha, hata alikuwa anategemea mzee fulani hapo amsupport. Nyox mwenyewe, hayo maneno ya Nyox, na mimi niliamini kenye Nyox amesema because ndio alikuwa mtu wake wa ndani kabisa. Mi nilibelieve everything Nyox said about the story.
Sorry, tuendelee.
Eh.
Si mimi nataja Omote, nataja Sialo, si hao wawili.
So, nani huyu best yake huyu nani S?
Ha, mimi nikome.
Kumbe ni wash wash uko Dubai.
Ah, kama unasema Shiluna, si Shiluna ni nini, ni Lele. Ule si anakula ma.
Si yeye kwa hivyo.
Amwani Oscar.
Na hajasema yeye Oscar hajasema Dubai. Hawa huyu nani Sonkei ndo alikuwa anaashiria, kwa hivyo sio yeye. Mungu anataka kupandisha mtu cheo.
Hebu rudisha tena hiyo statement, rudisha tena hiyo statement.
Acha nirudishe, naanza hapo.
Ni wash wash. Sialo ni
No love, ilikuwa tu mambo za ku please the public.
Ya hiyo relationship yao ilitengenezwa na Lions.
It was the public, my dear. Na msisahau
Huyo lazima huyo mtu ako Amerika, Amerika, hayuko Kenya, hayuko Dubai. Cause hakuna vile Oscar eti anaweza muogopa na ati yuko Dubai eti amuogope. Z.
Yao ilitengenezwa na Lions.
It was the public, my dear. Na msisahau ati sijui ama hiyo acha tu nisiseme. But, Ah, mimi sitaki kwenda jela.
Mwaga chai Oscar.
Niliona huyo ako na pesa zaidi. Huyo anaweza nipeleka jela. Unajua ni kama ni wash wash. Hey!
Nani ndio wash wash? Ni wash wash. Sialo ni nani? Ni Aren tu si yako.
Sialo sinamtaja. Sialo sinamtaja. Kuna mwingine huyo ni kama ni wash wash. Wewe huyo ako na pesa, huyo ni wash wash. Hey!
Nani huyu best yake?
Kunifungulia kesi za mabilioni na sina pesa mabilioni.
Na Omote.
Si mimi nataja Omote, nataja Sialo, si hao wawili.
So, nani huyu best yake huyu nani S?
Ha, mimi nikome.
Kumbe ni wash wash uko Dubai.
Ah, kama unasema Shiluna, si Shiluna ni nini, ni Lele. Ule si anakula mavi.
Mwanisikia Oscar? Ama bado ya.
Yeah. Shiluna anakula mavi.
Mi nasema mimi nina chai yangu special. Hii ni yenu mnaongea. Mimi sielewi na si. Kwa hivyo ndio maana nimekupa mic, ongea vile unataka. Mimi yangu nangojea.
Nchi za watu sitaki kutaja majina za watu.
Ai, imeisha. Wala si yes mama yao, because yes mama yao pia alimtaja pale ikianza. Alikuwa yuwasema
Ama ni huyu rafiki yake. Aha.
Alikuwa yuwasema ati Sialo na nani, Sialo na Omote wakikosana, ati no alisema mama alipopiga simu, alimpigia Omote simu, then alipiga na video call, then Sialo aliposhika, then wakaanza kugombana, kwa nini anakupigia simu, ndo akavunja hiyo simu.
Sialo alivunja simu. I think hapo mapenzi ndo yalikuwa yameanza, lakini sasa ako zile za huyu demu nimeachana naye, so like Sialo was like, "Why are you talking to her?" But then if kama umeachana na yeye, so hapo ndo vita ikatokezea. Then later Sialo had to befriend esimama yao again so that wakuwe watatu waifanye they are cool together, nothing much. So esimama yao pia hapa akanombea anaweza kuja akatueleza what happened. Mtagini hapa because wanakujaga hapa kwangu si Shiluna because amesema you are lamavi, we uogopi.
Huyu anti huyu nani, huyu chali mwingine huyu, hata nimeona juzi niliona Sialo amepokea package kutoka kwake Skills.
Amesema mimi
Yule Skills yule.
Na kwa Melika.
Sasa sijui Skills yuko nchi gani. Skills yuko where guys, ako wapi?
Siangekaa tu basi na Skills. Skills hatujaisikia scandal yao. Siangekaa tu na Skills jamani. Unaenda kuchukua Omote kwanza, hata ana uzuri gani? Tuanzie hapo, Omote alivyo mfupi. Anyway, beauty is in the eyes of the beholder. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na mwanamume mfupi kama mavi. Juu yake anapaka mkorogo. Yani beauty is in the eyes of ako Amerika. Okay. Angekuwa Amerika, hata angekuwa Amerika, sorry. Tulikuwa tunaongea kuhusu by the way, naleta udaku mwingi mpaka hata mwenyewe nimechanganyikiwa. Yaani ushaishindwa.
Hebu leta hizo umbea anti, acha hizo.
Unashindwa, yaani unasoma mpaka unasahau eti ya kwa Amerika. Yes, siage. Continue bringing those udaku, msijali. Wache nitatengeneza hii akili yangu factory setting. Naendelea by the way. Bado tunaendelea kuongea udaku. Guys, can you tap tap basi tufike angalau 100,000. Watu 646. Alafu chezeni na live goal bana. Ni hata under kuko na 0. 0 out of 21. Si vizuri mwenzenyu. Sasa mkitaka kunifurahisha, tumeni hizo gifts. Tumeni heart me's. Enjoy the show together. Msinifanye hivyo. Imagine niko 0 out of 21. Twende nalo. Na tukunywe maji. Thank you guy. Ooh. Look at this one. Thank you. At least mkinifanyia hivyo nasikia raha. Glado anaenda saloon. Sijui kama yuko na guys, mfungue mic pia nyinyi muongee wapenzi wangu. Nisongee sana because nikiongea hapa huwa sinyamazi. Glado, fungua mic.
Nilikuwa shower auntie, wacha wengine wafungue then I can contribute next. Nivae nguo.
It's okay.
Okay.
Cause mimi na Tiffy hapa ndo tunaongea peke yake. Masai maybe. Masai maybe she's busy. Where are you?
Kidogo tu. Niko kibarua kidogo.
Basi uko kibarua?
Nishuke. Nishuke.
Ai, uende wapi? Hebu ngoja kwanza nikuwekee nyimbo yako.
Kai. Niko.
Happy birthday, Masai Queen.
Guys, tap tapuni, tap tapuni.
Ukitafutanga wimbo.
Anti, lakini siite Diana Rose. Mimi nataka Diana akuje. Glado tulia, Glado tulia.
Diana njoo tupande inakuhusu.
Njoo, tuna umbea, kuna umbea tunataka Diana.
Nimemvuruta.
Tuna umbea mbili tena tofauti. Moja hiyo ya Amerika na ingine ya UK.
Diana hawezi kuja, nimemvuruta amekataa, nimemvuruta mashavu amekataa kabisa, ameweka miguu zake break huko chini. Hawezi, of course huwezi kuja kama bosi yako anatajwa.
Alafu anafly kusudi. Wewe takabako.
Endelea tu kufly hivyo, tutakuvuruta tena kwa nguvu. Vuruta, mvuruteni, mvuruteni. Ameshikilia miguu chini. What is sweet guys. Ui. Lakini nasikia tu yani nakwambia ni kunywa maji mpaka kesho. Dana amepanda.
Unajua sikusikii ndio maana naingia nikitoka. Sijui shida ni nini.
Unanisikia sasa hivi?
Sasa nakusikia juu nimepanda. Kuna nini? Naona tu Diana Diana.
Mambo.
Poa, how are you?
I'm fine and you?
I'm good. Sikuwa nasikia Chochote. Nasikia tu mtu akisema Diana hapo chini, so sijui nimefanya nini this time.
Ah, uko waitwa na Tifi. Tifi Diana amefika.
Ah,
Nilikuwa nakuuliza udaku ya beste yako.
Merry Christmas.
Merry Christmas, happy holidays.
Merry Christmas.
Hizi hii umbea ya nani ya huu rafiki yako sasa, umesikia kwamba ameachwa na sasa anatangazwa?
Niambie. Rafiki yangu yupi?
Sialo.
Ameachwa na nani?
Omote.
Ah, I don't know anything about that.
You know, we are woken up to those news from Oscar Whiskey today.
I
Breaking news, they have broken up mpaka huyu anamchamba na ni kama wanachambana na unaitwa nini TikTok post.
Nani?
Nani Omote.
Anyway, I don't know anything about that. Sijui.
A lot of allegations have come up too. Yeah.
What allegations?
Mambo kwa
Sijui kuna stori za
So Diana, wanasema nani, Oscar Whiskey anasema hivi, Omote na Sialo wameachana na wanacharazana na mafu na mafumbo. Apparently Omote is in Dubai and Sialo is in Kenya. So watu wako zile za kwani anaogopa kuweka wazi kuwa wameachana. So saizi ndo wenyewe wako kwa mabloggers. That's why now we are discussing. So people are saying Diana knows it. Hata we Diana ulikuwa umeipigiwa simu wewe ukamkalisha Omote kitako, mkasema ukajaribu kurudisha hiyo relationship, wakajaribu ikashindikana, then you decided to tell them if imeshindikana, hata mkikuja mkiulizwa live msijaribu ku accept na msijaribu kufanya kama watoto wadogo kuonyesha kama watu mmeachana. So Diana, inasemekana you are involved, you tried to ninio the relationship but imekataa. So apparently wewe unajua Omote ako Dubai kwa nani, na inasemekana ati ako kwa rafiki ya nani, ako kwa rafiki ya Sialo. So tunashindwa, the only person tunajua rafiki ya Sialo ni either Siloseli ama huyu Esluna. So we are confused now, Omote amepak wapi, unaelewa? So but apparently wewe unajua kila kitu, na sidhani kama unaweza sema wewe kwa hayo maneno, kwa huo mtazamo unasema ukiwa umesimama ukiwa wapi?
Kabla Dia ajibu, wacha nikuongezee Diana Rose. By the way, after Oscar Whiskey amefungua hii chai tu nani Sialo Justice Service hapo kwa Magda leo from nowhere amemfungulia chai, ameachwa akarisurface back to TikTok. So kuna kaukweli hapo.
Surface, kwani Sialo alideactivate account yake?
No, she has never been going. No, she resurfaced back to the common wananchi. Unajua ujieka mahali ni kama I don't have to be somewhere else apart from my life and everything.
No, Sialo is always on lives. She just doesn't have her main account there.
So today hata nilistuka, mimi sijai muona kwa Fietu Nation, sijai muona to some nani lives kama Fietu Nation. Maybe nijue ulikuwa kwa hiyo live, but she resurfaced after.
Yeah, that's why she came because I was there.
Okay, then she resurfaced back according to me.
Yeah, she's appeared in many other live. Hata ujuzi tukifanya match ya bipolar alikuwa kwa live yangu akapanda. Hukumwona?
Mm-mm.
Yeah, she was there. So that's not new. Anyway, guys, I don't know what you guys are talking about. So maybe if I have any details, also, even if I had any details, I don't think there's any, it's in my right place to talk about Sialo or Omote. Whatever it is that you guys are saying, I don't know. I'm hearing from you guys now. Sina habari chochote. But Sialo is in America. I don't know. I think unless I'm a mad person, I talked to her
Ako Kenya.
a few hours ago akiwa kazini. So kama ako Kenya, maybe mmempeleka saa hizi, sijui.
Mimi naambia kwa kweli na mimi mwenyewe sijui. Nani Sonke, mbona mnasema ako Kenya? Sia Sonke.
But also wacheni niwaambie kitu.
Whether it is true or not, whether wame separate or not, people need to normalize such things. It's not chai. Sawa.
Sisi unaona
Unajua tukifuata mapenzi, hii ni chai, tumefuata hii chai TikTok, lazima ikiachanishwa ni hivyo.
Unajua,
Ni kama wewe Weda na Rose na nani na JB tuliufuatilia hiyo mapenzi yenu, mlipoachana lazima tukaanalyze.
But mimi sikuwa kwa relationship. Sikuwa kwa relationship na JB. Hatukuwa tunatombana. So kile kitu nasema, people need to normalize relationships starting and ending. That's all. If at all it is true. Normalize such things happening. Muzi normalize. Si hata
Lakini
Ngojeni
nyinyi mlikuwa
Diana, TikTok hazishangi hivyo, za TikTok hazikuangi smooth.
nimtafute Oscar, nilikuwa nimemblock. Ngojeni nimtafute Oscar Wiki.
And maybe tunaweza sema ya Sialo, this is the first one yenye itaisha vibaya because with the other guy it was all smooth. But with Omote, Omote cannot shut up. Even these informations that Nani seems like Oscar is talking about na nani, seems like all this information is coming from Omote himself. So when if she was expecting it to be smooth, it's not gonna be smooth.
That's
Itakuwa kama ile ya es mama yao venye it was very very messy.
Let me tell you something, Tiffy. I'll say this again. If you guys were asking me about my relationship, I would talk about it. But honestly, I think it is very disrespectful for me to start speculating things. I'm being serious, Aki.
Tulikuwa tunakuchukua tu like tulikuwa tunataka tu But no, nani, of course guys, hakuna vile tunaweza ku expect Diana tuambie because they are friends.
It's fair tu useme sijui. Di waambie aujui.
Unaona? So sisi tunaendelea chai yetu bila Diana because hata Diana, wewe Tiffy umesema tumpandishe Diana hapa. Wewe unafikiria mtu anaweza sema kuhusu chai ya rafiki yake na yeye mwenyewe alikuwa katikati akiwa amekaa katikati akiwaambia msiaibishane, msikuje mkaanikana, and then yeye akuje anike. Hata si ataulizwa, wewe si ndio ulituambia tusianikane, mbona sasa wewe ndio unaenda kutuanika?
Lakini Mwakio, hizi maneno umetoa wapi?
Si ndio hata tunazidiscuss hapa, tunazipata kwa bloggers, hata ndo tunaendelea Diana. Then blog.
Aya, Mi nilipanda tu juu niliona Diana Diana.
Alafu kitu ni kwamba hata mimi mwenyewe I sympathize with Sialo because at the end of the day Omote si mwanaume. Omote ni dume suruali. And I used to tell Sialo, unajua Sialo is not my friend, but unajua nikiongelelea kwangu haiwezi nisikiza.
Na ni mfupi, na ni mfupi mpaka Sialo akakata nywele.
Yule ni dume suruali na kuna kama mtu wewe okay, nipatie mic bwana.
Ai.
Mbona unadandia kama Tarzan mwitu? Hakuna vile mwanaume mwenye ametoka kwa mwanamke huyu ameingia kwa mwanamke huyu. Yaani TikTok by this time round tunaweza funga macho zetu tukachora mdeki wa Omote because ameenda akionyesha kila mwanamke dude lake, dude lake, dude lake. Na mwanaume yote mwenye ambaye anaonyesha mwanaume dude dude, wanawake madude, huyo si mtu serious. Huwezi muita kama bwana. Eti ni kama sasa mimi sasa nichukue Johnson eti namuita bwanangu. Mtu mwenye hata nikifunga hivi namchora mpaka kuna mali ako na upele kwa kichwa cha mbostoro, kuna mali kuna upele nka wa yellow yellow kama ambao una usaa. Unajua Omote na kina Johnson same WhatsApp group, kina Purity, kina Kolo, kina Malisafi walienda kukaa mpaka na kina Cindy, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani, Big Daddy, kina nani wengine.
Big Daddy. Big Daddy.
Yeah, those are men huwezi ita mabwana zako. Hata tukikuona unaturingia. Oh guys, I'm in a relationship. Hey, I'm married. Sisi tuko tunakusengenya.
Kende Master.
Na ndio maana unaona ikikuja tunacheka.
Kende Master babe. Kende Master pia.
Kende Master nilikuwa natafuta hilo jina lake by the way. It's a wrap. Hao ni wanaume wenye ambao tunajua sehemu zao za siri. So hakuna vile unaweza sema mwanaume Ilaya ati ni bwana yako. Hata Diana Rose ule mwanaume sasa uko naye ule wa nani wa Cindy Jack, Jeff. Cindy akifunga macho anamchora mboo. Hao wanaume they ain't serious. Wanaume wa TikTok ni useless. They are useless. Yani hiyo ni kujust kumfata yani let's fantasize. Yani nionyeshe mboro, nionyeshe. Hata bwana yetu Papsta malaya, kila mtu anajua mboro yake. Mpaka jana Oscar amemwambia na kuchorea mboro.
Hata Papsta. Comment section anasema Papsta.
TikTok. Yes, even bwana yetu Papsta malaya, kila mtu anajua sehemu zake za siri. Eh? Nanio ule anaitwaje? Nani huyu anaitwaje huyu mwanaume huyu? Huyu Mkisii.
Samir amezalisha, lakini wanawake wenye ambao wakiamua kuchora sehemu zake za siri ni wengi, eh? Ni wengi.
Hebu simama hapo kwa sehemu za siri, simama hapo. Sonkei yako imetufikia, ilikuwaje?
By the way, sehemu zako za siri ziko nje, Sonkei ziko hivi.
Ilikuwaje?
Ya 2016.
Hata sijui, haina tarehe hiyo, imetumwa tu.
Mbona hujataja Steve Nice? Hebu ngoja nitumie Mwakio kitu.
Hiyo bado haijafika.
Pia
Tututumie.
Ah, ya 2016.
Sijui haijaandikwa tarehe.
wacha tukwambie vile ulikuwa umesimama kwa kioo hivi, umeshikilia kibonyo chako hivi ha. Kiko hivyo. Songei na wewe na hiyo kibonyo. Tumeona kibonyo chako.
Hebu koma 2016. Hebu angalia hiyo kitu nimekutumia. Koma.
Oh, wewe mimi
Angalia inbox mbio mbio. Koma.
Ya 2016.
Hii ni ya nani?
Ulitumia nani huo huu mwaka?
Ni ya mzee wako.
Oh, Papsa na Mbosoro imebeta. Lakini mbona iko ndani ya nini? Ya suruali hauna ile ambaye amevua.
Wacha nikuchekeshe.
Ndio
Ni wapi Splash alimwambia asimame anti Papstar? Sijui alikuwa ni hapa ama sijui tulikuwa Kongo ama ni wapi kwa Splash. Alimwambia asimame.
Wadani nikutumie, sumuitishe. Mi sikutumii, umwambie akutumie, mi niko nayo.
Lakini huo mchezo wenyu Sonke utamalizia wapi na hizo zenye natumana huko mavitu?
Sonkei, lakini wajua yako
Mwakio inakaaje?
ni kubwa, iko hivi imebeta hivi.
Wachana na yangu. Yangu na bado napenda.
Hebu nikuulize Tiffy, ati aliambiwa asimame na Splash.
Ni refu.
Boxer tu akasimama.
Unajua Splash anakatia, Splash anakatia nani?
Sasa hatukuona kitu. Ilikuwa imehoha.
Anakatia pap.
Alisimama ilikuwa imehoha.
Imehoha Tiffy.
Ilikuwa imelala.
Mwakio hii imelala vile anaongea huu Tiffy.
Lakini iko kwa nguo, unajua wanaume anaweza kuwa amekuwekea ndizi.
Hebu atume.
Mi
Sasa babe,
Alisimama na alikuwa na boxer ya grey.
siamini. Lakini hiyo siku alisimama, baby, baby, baby,
na kwani babe, si wewe ni bibi yake? Wewe ni bibi yake, mimi nakutumia kwani mbona huitishi? Itisha.
lakini ona baby, alisimama, aliposimama tu kuona kitu, hata mimi nilikuwa.
Wapi huko?
Hapa kwa live
Kwa life gani?
I think ilikuwa hapa. Tulimwambia Splash
Hapa.
yangu.
alimwambia hebu simama tu nini tuone.
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.